Say, let me see your hands up, baby.
Unaona? Fundi kabla apige nduru na amechoka, hiyo sasa hiyo ni nini? Anazimwa ngumi. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Columbus.
Eh,
Jamaa mrefu hivi anakaa jitu.
Ka Jordan.
Nakwambia kupiga surprise.
Ka Jordan.
Una break mzee.
Anapiga ni na dunk.
Ama nyunguli hivi unahang kwa hewa mzee. Unaona? Yaani ni kitu tu utabaki ukirecover. Hii dent hii ni kisu hii. Alafu hii ni operation.
Sasa hii so ni kisu ilikuwa on the left.
Hii ni kisu. Sasa ni Ilikuwa on the left. Ndio ni tunafight na watu wengi.
Na mbona sasa alama ni kubwa hivyo?
Hii ni operation. Hao madokta walinifanyia operation na understand walifanya viufala.
Oh. Eh.
Lakini juu ilikuwa ni emergency, emergency buda nilikuwa ni dedi.
Walikulipa? Eh.
Unaona? Ilikuwa ni dedi. So juu ilikuwa ilifanywa haraka haraka.
So ilifanywa haraka haraka.
So kitu kwanza nilifanya nilitoa tissue. Nikasukumilia hiyo tissue kwa hii shimo hii. Hii nilisukumilia hapa mimi mwenyewe.
Eh. Eh.
Unaona? Una imagine kusukumilia hii tissue hapa ndio stop bleeding.
Mm.
Unaona?
Eh.
Si mimi nisikao. Alafu sasa nishike. Alafu sasa nitoke hapo nje juu wale wase wako hapo tayari wameona ile damu ninatoa, wamehepa. So watu wote kwa choo wanahepa wakitoka hii.
Oh. Nje.
Unaona?
Eh.
Mabouncer wanashindwa ni nini watu wanahepa kwa choo wakitoka. Unaona? So na mimi nikatema nikasema Oscar, best yangu alikuwa anaitwa Oscar.
Eh.
Although ni marehemu saa hii.
Eh.
Nikamwambia Oscar, nimechanjwa. Na yeye kumbe alikuwa anaangalia anashindwa niko. Karibu sana brother. Mimi naitwa Njonjo, Edwin Njonjo Macharia. Njonjo mtaani, hiyo ndio jina watu wananijua ama coaches. Historia yangu ni ndefu na ni kidogo. Lakini ni fiti pia tena si fiti. Juu pia na ukiniangalia unaona yenyewe pia miaka imesonga sasa hii April hii mwaka nitafikisha 52. So si unanijajari.
Ngoja kidogo. Hebu fanya kichwa hivi. Okay.
Ni ukweli.
Eh.
Ikifika April hii mwaka tu, April nitafikisha 52. So sina miaka imesonga.
Mm.
So huyu Njonjo alizaliwa Pumwani. Pumwani hiyo 1970, 74, unaona? Mother alikuwa anaishi hapo, tukaanza kuishi hapo Eastleigh. Nikalelewa hapo Eastleigh kidogo. Tulikuwa watoi watatu, wasichana wawili, na mimi ndio nikaingia nikakuwa waya watatu. So mother akapiga hustle hapo Eastleigh, tuko na kaa section 3. Tukahama tukaenda Huruma. Huruma tuko naishi hapo Raunda. Hapo Raunda nimesomea Mathare Valley, saa hii inaitwa Ndururumo. Hiyo wakati ilikuwa inaitwa Mathare Valley. So amini usiamini, 1981 nilikuwa class 1. Unaona? Mi nimesoma na magwiji wa ball wa hii mtaa. Nimesoma na mtu alikuwa anaitwa Seri Odero, alikuwa team manager wa Harambee. Tuko nasoma na yeye class moja primo hapo Huruma Mathare Valley. Nimechezea ball yangu hapo Raunda Drago, hiyo uwanja ya Drago. Church Kadho, tumeenda hapo Kadho, tumeenda Faith Homes, tumekula dhamba huko Kiamaiko, unaona? Tumeenda Mtari Mbo huko Auta, unaona? Tumeenda Kudandora huko Kulanas, tumeenda Mbembe huko Sivo, unaona?
Eh. Eh.
Tumefanya Dufu Mpara kwa hiyo Nairobi River, unaona? Tumeenda mpaka Fisho, tumeenda mpaka Mamigo, unaona?
Eh.
So
Dufu Mpararo mlikuwa mnaifanyia na wapi? Pale pale Kamkunji
Dufu Mpararo tunafanyia hapa Raunda.
hapa Raunda.
Hapa Raunda ukiwa hapa sasa ni Moi Air Base.
Eh.
Unaona Moi Air Base.
Eh.
Si kuna ile Mtari Mbo ile imetoka hii side imeenda ile side.
Yeah.
Sasa Dufu Mpararo tunafanyia hiyo area.
Oh.
Ama hapa Raunda ukienda D hapa kwa daraja hapa mbele Siwe.
Eh. Yes. Eh.
Hapa Siwe hapo hivyo kwa hiyo river hapo Siwe.
Siwe.
Dufu Mpararo.
Eh.
Pia hapa nini hapa Light Industry.
Yes.
Kuna hapa Siwe ndani Light Industry.
Mm.
Kuna mahali pia palikuwa na Dufu Mpararo.
Eh.
Tukasomea huko mpaka ikafika mwaka wa 1986. 86 madhe alikuwa anafanya kazi hapo Dawa. So alikuwa cleaner, akasave save to do hivi kiasi. Juu kule ni estate life ilikuwa sugu.
Mm.
So na madhe pia, okay, ni msapiri, alikuwa amepewa advice, unaona. Kwa watu unanunua mashaki, mangondo, unaona. Watu wanunua mashaki, muguda.
Muguda. Ala.
So si hatukujua madhe amefunika kamoja hapo. Okay, kuna zile alikuwa amecheza cheza hapo za raunda hizo za nini? Mathare North hizi hizo matiplo kuna zile lakini hakuwahi.
Yeah. Eh.
So hapa akasave akanunua kangondo, akajenga jenga hivi kambanyo.
Eh.
So tukashift 86 tukakama Gedho. So tukiingia Gedho manze buda ilikuwa ni wilderness.
Hapa yuko how old mkikam Githu?
Nikikuja Gedho niko 14, niko 14, 14, 14, 15 ya 14 15 hapo.
Eh. Yes.
Unaona? So juu ya ile kuwa family tumefuatana first born, second born, third born. So mara mob mimi niko na repeat.
Mbona? Ati mimi niko na repeat mbona?
Juu mimi niko tu na repetition, unaona? Hata nikijaribu sana ni perform. Unaona, nita repeat juu ya nini? Enyewe madhe hana do za kutusomesha venye tumefuatana, unaona?
Ah. Ah.
So ilikuwa inabaki tu wenyewe mimi juu ndio last born na kula kula vako. Hao wengine wana proceed. So unakuta nilikula vako class ka tatu, sikudanganyi.
Eh.
Nikula vako class tatu, so nirudi nyuma class tatu. Tukiwa Gedho, tukaingia Gedho. Nikarepeat Kasarani, Kasarani Primary.
Haiko mbali na hapa.
Kasarani kutoka hapa by the way ni pale tu, ni pale juu.
Eh. Ah.
Lakini by that time kulikuwa ni wilda. Hatuwezi sema ati ni pale hivyo.
Yeah. Eh, kwa mamiti.
Tungesema ni na huko.
Alafu ukiwa mdogo place ukuanga mbali. Ukiwa mbigi hadi unakuja unashangaa.
Mbali sana. Mbali sana, mbali sana, unaona?
Eh.
Juu bado ilikuwa ni msitu. Una imagine ilikuwa ni msitu, so hata hakuna mtu wa kutembea na yeye kitu ya kwanza.
Eh.
Hakuna watu kaa kule.
Mm.
Kule ilikuwa ni esto, kuna watu, huku hakuna watu.
Inakaa ocha.
Inakaa ocha.
Eh.
So na yeye madhe alijua tutakataa kuingia.
Eh.
So alituotea huko usiku, saa ile tumemaliza kukula na nini na nini, akaleta lori. Unaona, tukapakiwa kwa lori, tukaletwa, so hatujui tunaletwa wapi, unaona?
Eh, eh.
So tuliingia huko gizani.
Mm.
Kitu ya kwanza Gedho hakukuwa na stima. Hakuna stima, hakuna mahali kuna stima.
Eh.
Hiyo ndio kitu tuli notice. Alafu baro ilikuwa ni corrugation, mahali tuliingia yenyewe tulisikia mashimo mashimo, sio kushukishwa kuonyeshwa kahao venye kuko wa kwanza, hata hakuna jirani, ni wilda, unaona.
Ni rough. Eh. Alikuwa amejenga ama ni Oh.
Alikuwa amejenga kahao kama bati ka drum kama kadhaa hivi, tulum tatu, unaona.
Yeah. Yeah.
Alikuwa amebuy madrum hapo dawa, alikuwa anafanya dawa pharmaceutical, alikuwa cleaner, so alibuy hizo madrum akakatakata na fundi wake huku akatengeneza ka structure.
Eh. Mm. Mm.
Ndio tuhame wapi S2.
Hiyo time mzee yako wapi?
Mzae hiyo time sasa ndio mzae anakamu. Unajua sasa mzae madhe ameacha kazi ya vibarua mtaani.
Yes.
So amepata kazi dawa.
Eh.
So amepata kazi dawa, amepatana na mzae. Unaona? Mimi niko na mzae wawili.
Yeah.
Kuna ule mzae wa kwanza ule Buda, huyo mwenye alidedi, unaona?
Budako. Yes. Oh.
Akatuacha madhe na sisi watatu.
Yes.
Unaona? Ndio sasa madhe akachukuana na huyu buda mwingine huyu Macharia ambaye ndio budangu ndiye amenilea sasa na sistangu last born.
Mm. Yeah. Yeye ndiye amekuwa. Eh. Amekulea.
Unaona, yeye ndiye amenilea.
Ah, ni poa kusema hivyo.
Sema tu yeye ndiye amenilea.
Mpatie big up bana.
Hiyo ni big up Joe Mashata kama jua ali rest in peace last year mwezi wa ngapi?
Eh. Ah.
Mwezi wa 8 ali rest in peace.
Eh.
Na madhe pia alikuwa sha rest in peace ile mwaka ingine.
Eh.
Lakini jo shout out Masha, si unaona hata kikindepa nimeandika Macharia.
Eh. Macharia ndiye alikuwa.
Macharia ndiye alikuwa.
That was great bana.
Huo ndio na huyo manze jo ndio na respect.
Ah. Eh.
Na hata sasa ni yeye anawakilisha.
Ah, okay.
So kuingia Gedho, si umeelewa sasa kuni kuanza life.
Mm.
So una imagine kitu ya kwanza madhe jo na hiyo difficulty yote tulikuwa tunatoka hapa mpaka Raunda shule. So kitu ya kwanza ni transport. Enyewe alikuwa na strain. Alikuwa na strain, alafu transport ilikuwa ngori. Gari zilikuwa zinatubeba hapa zilikuwa gari several. So hiyo gari ikiwapita ni hivyo hauendi shule. Kulikuwa na zile maboma ya kanao hizo manini. Kitambo na niocha unaona.
Mm.
So madhe akastruggle na sisi kidogo akapata transfer akanileta hapa Kasarani Primo. Unaona? Okay, shule yenyewe ndio ni fiti, kuna watu huyu wako fiti, lakini kitu tu moja unaboeka nayo jo, manzi watu wengi hawana viatu, unaona?
Mm. Eh.
So manze, hatujawahi ona watu hatujawahi ona mtu asoma bila viatu.
Ni common problem.
Unaona? Sasa sisi tumekaa na viatu na kila kitu jo. Saa bana, so kitu ya kwanza hawa watu hii wanashinda wakikuangalia.
Nyinyi ndio wa Nairobi sasa.
Unaona? Alafu sasa unaona rangi yangu nayo inanipeana.
Una kababi.
Hata wanaonikaa tena pandiria ameletwa shule, unaona? Ama mlami ama babi, unaona? So kabla tuingiane na hiyo kerende pia ilikuwa ni ngori.
Eh.
Alafu upande ya okay. Saa mi ilibidi nimeingiana nao haraka juu wengi walikuwa okay, ni magush, tuseme ni magush tu.
Yes.
Na mi naye niko chap chap, unaona?
Mm.
Kitu kaa ball hivi, niko chacheza huko ball.
Mm. Eh.
So niliintroduce tu pia jua la hapo, tukaanza kuchezanga ball na ama vijana tukajuana pia huku mtaani.
Mm. Eh. Eh.
Kaanza tu kuleta tu ile story ya store.
Yes.
So juu kwetu ni huku side ya chini, side ya juu hapa 44, hii barabara ndio imegawanisha 44 na 45.
Oh, hii main road.
For your information, hii Thika Super Highway.
Eh. Yes.
Unaona? Na bado hii mto ndio imegawanisha Nairobi na Kiambu.
Eh. Ah.
Hii mto hii unaona hapa, hii ndio inaitwa River Gatharaini. River Gatharaini. So mali ningepata watu wa kucheza nao ball ama kuendesha na mofara ama kuchukua fomu za dufu mpara ro ni hapo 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 kuliko kunaitwa kwa Kafui.
Mm. Eh.
Huyo Kafui alikuwa ni mzae wa hii mtaa, amejulikana kutoka ndiye ako na sifa hii mtaa, au ndio wazae wa kitambo.
Eh. Eh. Eh.
Yeye ndiye ana most of hizo buildings ziko hapo, unaona.
Yeah.
So alikuwa ni mzae pia ameinteract na society.
Mm.
So alikuwa ameheshimika, alikuwa na ka estate kake hapo.
Eh.
So wale watu walikuwa kwa hiyo estate, mi ndio nene nikamake urafiki nao, although walikuwa wadogo wangu wengine wengi mostly.
Yeah.
So nifanye urafiki nao. Msee anaitwa Tom Tumbo kutoka Center. Sasa hiyo maisha imeanza, maisha imeanza huko ndio inaanza ku spread, unaona.
Yeah. Eh.
Okay, si tulicheza huko kidogo, lakini tukahama.
Eh.
Sasa Tom Tumbo kukuja mtaani alikuwa anatafuta timu zinaweza anzisha maisha.
Mm.
So sasa hiyo ball niko nacheza ball, tuko nacheza gari Kahawa Garrison juu bado kabla niende gari kabla ni okay, kabla niende gari kabla nianzishe maisha, tuko tunaenda Kahawa kuanzisha scout na Nairobi St Charles Lwanga, hiyo church ya Kadho.
Mm. Yeah. Eh. Eh. Eh, ile.
Si ndio nilianzishanga maskao hapo, si ndio maskao wa kwanza.
Najua. Okay.
Selo wetu alikuwa anaitwa Julius Owino by then, na sahii ako Sweden, alienda Sweden kitambo sana.
Alienda Sweden? Ah. Eh.
Ofisi yetu alituachia patrol. So hapo ndio nilijua na vijana wa gari Kahawa hapo Garrison, vijana wengi unaona. Haya maisha sasa ndio ikakam, si mimi ni wa Githu na hawa ni wa gari.
Mm.
Maisha ikakam, so maisha ikaanza kucheza Kahawa Garrison ndani, nacheza na kocha nilikuwa anaitwa Swale Beno, sasa ndiye alianzisha hapo gari.
Yeah. Mm. Eh. Eh.
So hata si tuko nacheza juu ni timu za gari zinacheza, unaona. So kukam huku Githu, huyo Tom Tumbo akani approach. Siku ile nikiwa Githu aliulizia uniti, aliulizia hapo ni watu wa gani ucheza bola hapa, akaonyesha wewe ule jamaa ule ndio uchezesha watu hii bola hapo, aka kamtaka anaitwa Small City, kako hapo tu katikati hapo.
Eh. Nakasikianga.
Aya, sahii kako hapo airport, hiyo area ya airport hapo mahali sahii kuna mavilabu vilabu, kako hapo.
Eh. Eh. Mm, mm, mm.
So hapo ndio nilikuwa nachezesha watu hii ball hii juala juala, unaona ile tuenda juala huko, tuenda juala huko.
Eh. Of course.
So akakama akani approach, sheng yangu na yake ikaingiana, unajua ndio pia sheng haziko zinaingiana kila mahali.
Eh. Eh, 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 kitambo ilikuwa hivyo.
Sasa yeye aliniachia nini zinaitwaje hizi vest za masaa ya green na ya yellow 12, yellow na green, na akaniachia team sheet na ball na firimbi.
Yeah. Mm.
Akaniambia siku ile atakuja saa tu, hiyo siku tulipatana naye ilikuwa saa tu. Akaniambia hiyo saa tu ingine akikuja nikuwe nimetafuta timu mbili zitache, na akaniuliza uwanja nitatoa wapi?
Eh. Zicheze. Ati utatoa wapi?
Unaona eh. Saa juu huko ni Kwa ka estate hivi, alafu hakuna mahali ati tunaweza enda tengeneze uwanja.
Eh. Eh.
Lakini kulikuwa na uwanja pale Clay ilikuwa inacheza hii timu ya Clayworks Football Club.
Eh. Eh.
Kulikuwa na timu hapo Clayworks kacheza ligi hiyo wakati.
Mm. Eh. Eh.
So alikuwa na training ya pale.
Oh.
So nikamwambia, si tutaenda wapi Clay? Si ameniachia uni.
Mm.
Hii watu hii wameona hii, sasa ni ku watu hii moral. Kuna watu wanasomea Githurai Primary, hii ndio ilikuwa na watu wengi wakati. Kuna Wakasa, kuna wa KU, kuna Wakahawa Garrison, unaona? Na Roysambu, unaona?
Mm.
So watu hii wakaspread hapo, kuna team uniform zimeletwa na ball.
Yeah.
Lakini matimu zitaanza saa tu. So Tom Tumbo akikuja saa tu by hiyo siku alistuka sana. Juu alikuta nimejaza watu hii.
Eh. Squad iko 11 aside.
Nimejaza hata si ile si ni 6 size, unajua ni under 12.
Eh, oh, yeah.
Ni 6 6.
Yes.
So yeye alikuwa anataka kupata watu 12. Alipata watu karibu 30. Na uni ni 12, unaona?
Ulileta shida.
Sasa maisha imeanza.
Eh. Mm.
Yeye alikaa na marefa watatu.
Eh.
Sasa hiyo marefa ni vijana wa Starehe, unaona?
Starehe Boys.
Starehe Boys.
Eh.
So ndio marefa wamekamu, wamechange, nguo za refa, haya.
Eh. Eh.
Wako na refa, hiyo flag post zimewekwa. Sasa tumetengeneza post za mbao.
Mm.
Game zimeanza. Tumecheza, tumecheza, tumecheza. Okay, ligi imeanza. Ligi ya Maisa iko katikati ya Njonjo. Njonjo ndiye amesimamia kila kitu, tafuta matimu, ziandikishe kila saa tu, kujangeni hapo. Sikaanza hivyo.
Mm.
So walikuwa wanakujanga wana monitor venye inaendelea. So Ghetto teams zikakuwa mob. Tukaanza kuchezanga na Kahawa pia. Kakuwa na Kahawa zone na Githurai zone. Unaona? So sasa hiyo tunacheza ball bado si ni watu wa madhi. Bado niko high school, unaona, nimetoka Kasarani, nimedunda, nimefail exam, nimefail cha huko elo.
Mm.
So imebidi nimerepeat Mahiga Primary iko hapa Kahawa West.
Eh.
Nimerepeat hapo, at least nimekuwa serious kidogo, nimepata pass mark, nimeitwa shule Jomo Kenyatta Nakuru. So nimeingia form 1 1992.
Unadhani nini ilicontribute kwako kudunda?
Eh?
Nini ilicontribute kwako kutoperform poa chuo?
Kuperform poa au kuto perform poa.
Eh. Kutoperform poa.
Okay, hiyo nayo kuchange of weather hiyo pia.
Eh.
Najua sasa kule manzee Blue Band na mkate na chai hiyo ni lazima kila asubuhi.
Eh. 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 Eh.
Kule ni esto.
Eh.
Hauwezi enda shule ka hizo madhe hajabai.
Na kitu mtu ajui, hiyo place ulitoka hata si ubabini.
Eh? Si ubabini.
Yaani hiyo ni ghetto.
Hiyo bado hata tuko najua hiyo ni ghetto bana mzee.
So venye ulikuja hapa ukajua huku ndo ghetto.
Eh? Ah ah, wewe si usari. Sasa ikakuwa ni ngori zaidi bana juu wa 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 wa.
Huwezi ambia mtu ati Huruma ati ni ubabini ama ni place msee ana feel poa sana ama majengo ama sijui Isich.
Kitu eh? Hapana, hapana. Ah ah, hapana, hapana, hizo si ubabini, hizo si ubabini.
Eh.
Si zile ubabini tunajua ubabini, hata zile tuko najua ndio ubabini hizo wakati.
Eh. Eh. Eh.
Kumbe hata zikuwa ndizo ubabini. Unaelewa hiyo story sasa?
Eh. Eh.
Hii sasa manze ghetto life hiyo sasa hiyo kwanza kukatisika na hiyo mambo ya chakula, alafu change of weather, mabesti, alafu atmosphere.
Eh. Eh. Yes. Eh.
Hawa sio wanabonga Kikuyu manzejo.
Eh.
Uko na msee Daro anabonga Kikuyu, wewe unajua yeye na msee anabonga Kikuyu.
Kikuyu kama ushago.
Walai, walai wewe mimi naelewa tu, naelewa.
Lakini siku unaelewa? Eh, but unaona inakaa funny.
Lakini mi siwezi reply juu sishikanishi hata home kwenyewe.
Eh. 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 Eh.
Home Huruma, hata Masa hakuna mtu abonga Kisapere. Yenyewe hiyo ilikuwa ni bahati mbaya, hata sijui bahati mbaya ama ni bahati nzuri. Unaona?
Eh.
Okay, hiyo ilikuwa inaita unity sana hiyo, unaona?
Yes. Yes, yes.
So huku hiyo kabla ni adapt hiyo, alafu tena ni kutravel kutoka Gedho kwenda Kasarani, niko na travel buda. Tuna travel mguu kwenda mguu bana, tupandaje mat kwenda raunda?
Unapanda mat? Eh.
Na ilikuwa ngumu, madhe hawezi. Okay, ndio hatulipishwi gari, lakini hiyo gari kuingojea na kurauka kungojea hiyo gari
Eh. Mat.
ndio tufike huko ni ngori. So ikabaki ni kwenda mguu. Kuna mbogi pia kuna mwingine utoka na huku, kuna mwingine utoka na huku, unaona.
Unachukua shortcut hapo. Eh. Mnashikana
So kuna venye tuko napatananga, tunavuka hivyo, tuna travel huko kote.
hapo. Eh.
Kileini msitu huku pia Gedho huku ni msitu, nyumba ni moja moja ile pale, unaona eh?
So hiyo ili contribute sana nikaanguka exam.
Na security ilikuwaje?
Okay, security by then juu bado si tulikuwa watu hii.
Eh.
Si tulikuwa naona tu iko tu poa.
Iko sawa. Eh.
Lakini yenyewe kaa sisi yuko home.
Eh.
Ile fence madhe aliweka day one.
Eh.
Fence hivi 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 na hao.
Eh.
Hawa si aliweka nao hiyo fence ati walikama wakapita nao. Si tukikaa kuweka vitu kwa hao hakukuwa na fence kitu ya kwanza.
Fence ilienda.
Zilienda bana mzee, ikingi na fence zote.
Eh, ilikuwa barbed wire.
Barbed wire.
Eh.
Unaona? Haya choo.
Eh.
Choo pia nayo ilikuwa ni shimo mzee.
Eh.
Choo huu imejengwa juu hii mchanga huko ni cotton, black cotton.
Eh. Eh.
So choo ni kale kadup. Unaona? So kumenyesha di choo imeanguka, hatuna choo.
Atichonika umeitaje?
Ila dup.
Dubu.
Ile. Sasa zile choo za zile za T.
Eh, eh, eh. Ila kuinama hivi.
Ile ya kuchapisha.
Eh.
Unaona?
Yes.
So hizo factors unaona? So environment ilikuwa mbaya. Lakini sasa ile tulitafuta area pia S2 mambo ikaniingia fiti.
Eh.
Kakuwa yeye bado skau mimi ni pale pale hata nishakuwa patrol leader. So bado kahawa niko na say, kwa ball niko na say.
Mm.
Unaona? Na niko na geri yangu. So tumeingiana na geri. So after nimemaliza naenda kumaliza form 4 93 93 hapo. Wale walikuwa mbele yangu hii mtaa walikuwa wanajaza jaza hizi matatu, hizi magari, wasema senior wangu. So wale walikuwa rika yangu na wasomangi waliwajoin,
Eh.
unaona, wakaanza pia kujaza jaza gari. So si unaona mimi saa ile six tumefunga shule, nimekaa na wale wasee, nimefundisha ball, nimefundisha skao, unaona, na wengine sijafundisha kitu yote, lakini tulicheza nao jua la, lakini hawana job.
Eh. Mm.
So kuna kabezi wanaendanga na hapa panaitwa Kona Mbaya, kabezi tu hivi kwa makona tu hivi unaona kona.
Eh. Eh.
So hiyo ni base tu ilikuwa tight bana. So base ilikuwa tight juu hata hapo tu penyewe kuna madha alikuwa anauza mudi anaitwa Madha General. So sasa hizi unaona mtaa inaanza kugrow, Githu inaanza kugrow. So makarakta wengi pia huko wanaanza kuhama esto, wazazi wao wanabai huku.
Wanajenga.
So unajikuta tukicheza maisa unapatana na msee kama Bajio.
Eh. Eh.
Bajio nikamleta anachezea timu yangu.
Eh.
Unapata mwingine anaitwa Otundo pia nimemleta, unaona.
Eh.
So tumeanza kupatana wasee wa esto wapi huku na mashule pia tumeanza kupatana.
Eh.
Sikia msee mwingine pia alikuwa huko, unaona. So tukaanza kugrow hii mtaa. So nikimaliza form 4 hivi baba, nilikuwa tayari najazanga gari hapa stage. Sasa urui imeanza buda, urui imeanza sasa, hata sisikii madhe, unaona, simtambui.
Eh. Au mtambui kabisa. Anakusumbua kuongelesha.
So kwanza ukifika tu hivi madha wanajua mimi sitawahi maliza shule. So kule nayo kule shule naye nimepeleka uesto wapi kule chuo naye nimeenda nimekuwa mkubwa wa maskau.
Chuo. Eh.
Alafu ball mi nimekuwa hata ndio captain, nimechaguliwa football, nilichaguliwa games captain nikiwa form 3, lakini form 1 niko na cheering squad na niko bado kwa school team na trainer school team, unaona, juu pia mazoezi ya mtaani, wasee wengi huko wa shule ni mafala washikanishi, si ndio tunaenda kuwachanua, unaona.
Eh. Eh.
So pia kule nilivuta form nikaweza ku maintain hiyo shule juu ilikuwa ni boarding Jomo Kenyatta, ni shule kubwa, shule kubwa na ina watoto wa kinyoso, so ningeweza kukaa huko tu bila hata ganji na kusurvive na watu wa manyoso.
Mm. Eh.
So niliweza mi ni captain, so kuna ma privilege unaona.
We ni captain. Eh. Unajua nimedhani ni break.
Ni hayo hayo ni hayo hayo inakuanga hivyo lakini hapa tuko safe, unaona,
Kama jana manadoni kuna manini zililipuka uliona?
vijana.
Gas cylinder zililipuka doni.
Oh, hiyo niliona, hiyo niliona.
Eh.
Wa wa wa. Na sasa kitu kama hiyo, hiyo ni dangerous.
Hapo Triple K manze. Eh, ngori.
Hiyo ni ngori. Kwa hiyo imagine,
Wase wanadhani ilikuwa bomb.
hebu imagine ambako venye zimejaa hizo mavako kwa maesto.
Eh, yeah, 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 yeah.
Inabidi wa.
Mm, okay.
So unaona?
Mm.
Sasa ikaanza kuwa life ikaanza kuwa serious.
Yeah.
Jumadhe pia ameanza kuwa nayo kijana ameanza kuwa kichwa ngumu. Okay, Jumadhe naye ni provide na do. Na mimi naye kule nishaanza kujua mambo, unaona? Okay, shule kuna huko naendanga ni kama camping mi kwangu.
Lakini huku mtaani ndio lazima nikuwe na do. Tukienda pia si tuko naenda mangomani. So nilijoin geri fulani kwa vijana wale nilipata huku, tukaanza kujaza gari hapo, kujaza magari hapo Rutejo. Kitu ya kwanza nilikomboa hao nikiwa form 3 third term.
Kabla hata umalize chuo.
Form 3 third term niko nimekomboa single house yangu ya kwanza, si madhe amenitoa, na nalipa ngiri moja na soo nane na nimalipa deposit na rent.
Na si ati madhi amekutoa.
Hiyo ni wakati ndio ukomboeshe hao, lazima utume msee mkubwa, tafute msee anakaa tu presentable hivi, umkanje ende akomboe, alafu sasa unaenda enda na yeye uonekana ni kaa ni kazini yako ni nini, alafu yako achieke wewe ndio mwenye hao Juu pia huko Walandu ndio alikuwa watiaji, si kila mtu anaweza komboesha hao, unaona.
Lakini wewe ndo unashinda hapo. But nyumba ni yake. Anajua. Yes. Lakini hizo time 1,800.
Ngiri moja na soo nane kwanza ni hapa hapa next barabara ndio hii fiti Bwaku kwanza, nyumba kubwa sana mzee.
Hiyo si hii ni keja ilikuwa poa. Hiyo si ni keja ilikuwa poa. Haiko ya mabati.
Nyumba ya mawe iko mpaka na stima na maji.
Hii ni early 90s.
Ngiri moja na soo nane buda. Wacha hivyo, mimi sasa ndio naishi ile expensive. Kuna mzee anaishi ya kitisa
Tao tisa.
nyumba soo tisa au ya soo tisa na iko na hizo vitu zote, unaona.
Ya so tisa.
Lakini sasa mimi juu tunafanya kazi finance, unaona, so ninaishi juu time mob tutaenda mangomani, tutaenda reggae, si ni watu mareggae, unaona.
Yeah.
Hiyo wakati mareggae, ma King Lion, Brilliant hapa, unaona. So tukaanza hiyo kuchukua chukua, saa zingine mnaenda okay, si ati mlikuwa tunaenda ati tunaenda kuiba, hakuna kitu kaa hiyo, hakuna mtu alikuwa ati anaenda kuiba. Kwanza geri yangu haikuwa ati ni watu wa kuiba, juu kama ni ball, vijana wangu ndio wanajua ball zaidi.
Ndio unajua ball.
Yani design hata ukiambiwa ati mtu ameiba hauwezi amini huyu msee hawezi kuwa ameiba.
Unashangaa.
Juu nikaa tu jokes, msee hajaiba, unaona. Okay, although kulikuwa na wale wasugu, kusangi wase wasugu wao kazi yao tu ni hiyo hiyo, lakini tukiwa nao base ni wasee wetu. So unakuta kwingi mtu anasema yenyewe tulikuwa andu akona baya iyo ni mikora yothe ni mikora, so mnaekwa tu generally nyinyi wako na wewe si mwizi, unaona, wewe si mwizi kwanza, budako madhako ni mwokovu, unaona.
Wote ni wakora. Naelewa Kikuyu kiasi.
Wewe mwenyewe unaendanga Sunday school PCA, hii PCA hakuna mtu ameona ukiiba, unaona.
Hakuna mtu ameona ukiiba.
PCA Mukinye hii si ndio? Mimi ndio boys wa kwanza, Boys Brigade, tunaenda Boys Brigade, nilikuwa mpaka huko buda, so hakuna venye mimi ningekuwa mwizi, unaona. So tukagrow mtaani, wengine katika hiyo harakati, wengine kawachukua wakakuwa wenyewe juu crime ikawachukua, ama kwa bahati mbaya ikakuwa crime, unaona.
So crime ilianza. Bado hujaanza crime wewe.
Crime mi hakuna mahali tunafanya crime sisi.
Bado. Okay. Bado ni kujaza.
Sisi hata crime zetu hata ni huko tu klabuni, huko tu vitu tu za kawaida. Huyu ni fala huyu, nyonga yeye hapo kwa choo dakika 2, amefaint, mshamchukua, unaona. Sikio kuna simu, sikio ni cash, sikio ni cash mzee, pori wallet, unaona.
Mdo. Yeah.
Na down juu hii. Hii unajua hii unaona kwa umbali. Hiyo unararua tu hizo.
Unaenda nayo na hiyo mfuko pia inaenda.
Hizo hazikuwa crime hizo. Hizo hazikuwa crime jeans hii. Hizo mnaweza dandia watu kaa saba. Mpaka mnaambiana sasa, wacha umeshika, nimeshika, wachilia, wachilia. Unaona? Hizo hatuko tunaona ni crime, unaona? Hizo wenyewe hizo stealing kidogo kidogo hizo tumefanya, hiyo si uongo. Lakini kwetu si tuko tunaona ni fun.
Yes.
Yaani ufanye ati hiyo ndio job.
Ni kujibamba tu.
Hakuna hata complain, hata si ati ni wengi. Unaona? So kitu ilisaidia sana ni ball. Tukakuja katika hiyo hiyo stage tukaanzisha timu ya mtaa Githurai Sportive. So Githurai Sportive mavijana pia ikachangamka, timu ikacheza kwingi, timu watu wakaanza kutravel, unaona. So pia naye pia si tuna grow, so watu wakaanza kuwa mafamily man, unaona. So tunaanza kuondokea hizi crime juu watu wengi wamededi na nini na nini, mlikuwa mnatembea naye hayuko, na nini na nini na nini hayuko, na kwanza base ikaisha. Hiyo kitu ya kwanza base iliisha. Haya, gava ikuwa inaonekana saa yote. Gava police station Kasarani, Police station nyingine iko Ruiru.
Kama siku hizi.
So ukienda kucomplain Kasarani umeibiwa stage, mi nitashikwa lini? Si nitashikwa next month.
Kama next year.
Si hata utaambiwa tu wewe enda, tukimshika tutakuita. Anakaa aje?
Kula.
Anakaa hivi, anakaa hivi, anakaa hivi, unaona eh? So hiyo ikuwa ni go. So saa ile tu stage zilianza kuletwa mtaani, police post.
Eh.
Huko kwanza tukaanza kuwa na makesi. Hizo makesi zetu petty cases zikaanza kupelekwa huko. So tukaanza kuchoma makesi, mapicha huko, unaona. So wengine tuka withdraw hiyo story, tukaingia kwa sports. Unaona? Ingia kwa sports, tukagrow, tukagrow stage. Kukakaa jeshi fulani ilikujanga time fulani hapo early 2000 wanajiita mamortgage.
Sasa kabla ufike hapa early 2000 ulimalizana na chuo?
Na chuo nimemaliza fiti.
Eh.
Chuo nimeexpeliwa. Nimeexpeliwa form 4 second term.
Aish.
Nimebeba hizi maduya hizi malagatin, hizi marochi, hizi hapa Mathare.
Eh. Eh.
Unajua hizo tulikuwa nazikula kama dawa. Unaona, si kumbe inakusilekisha, unaona.
Eh.
So kumbe hiyo ndio kusileki ndio poa na boarding juu.
Eh. Eh.
Kuna msee hataki kwenda preps.
Mm.
Kuna msee hataki kwenda dawa, wewe anataka kuanga tu kwa dom.
Eh.
Na ukimletea hizo uto turoche tu D5 ananunua tuwili, anakujenga do fiti, wewe uko sawa, unaona. So ika happen nilibebanga nikaenda nikashikwa na wasee nikawapea hao maskao wangu tu.
Eh.
Tukienda kuraise flag wakayoyoma. Ikajulikana hawa wasee kuna kitu wamekunywa na si walevi.
Mm.
Ah, si moja akaniseti ikakuwa Njonjo ndio uleta wa nikaexpeliwa. So nilienda kufanya exam form 4 nikakombo.
Ulirudi ukafanya exam. So sasa bado hujaanza serious crime
Nilianzia huko shule high school, unasikia?
shule.
Juu nikiwa form 3 tunaiba blanketi. Sasa huko ndio mi nafanyia wizi yangu vizuri. Huku unajua, huku ndio home.
Eh, eh, eh.
Huko ndio mi nafanya wizi vizuri juu hakuna mtu ananijua.
Mm. Na wizi wako unasema ni ulianzia chuo kuiba blankets.
Shule ndio ilikuwa wizi yangu deadly.
Aha.
Huko tuko naiba blanketi live.
Eh. Mm.
Wase wakienda prep, sisi tunaruka waya. Tunaenda kutoka maili 10 mpaka maili 9, tunaenda mguu. Kwa zile makware ziko huko panaitwa Kakoto.
Eh.
Kama unajua hiyo area ya Bahati hapo Kashura.
Bahati, najua Bahati.
Kashura ukitoka ukiingilia tu hapa maili 10 tuongee Nakuru sasa.
Toka na Isili. Oh, Bahati ya huko.
Bahati ya Nakuru.
Ah, ile sielewi. Eh.
Hiyo uelewi hiyo.
Eh.
Sasa huko ndio nilikuwa napigia turobbery twangu twa ufala na huko ndio tulikuwa tunalipea do.
Eh. Eh.
Although do mingi huku mimi ndio napata kwa stage, unaona.
Eh.
So kule hata ilifika nikimaliza form 4 tulikuwa tumeiba blanketi ngapi? Sita, juu hatukuwa na fare.
Eh.
Nilikuwa nafanya exam yangu ya mwisho ya fine arts. Nilikuwa nimechukua fine arts.
Eh.
So nilikuwa namaliza na practical paper ya mwisho. So nilikuwa nafanya 3.5 hours.
3.5 hours. Kuna break?
Sina tuna drawing from a real, real, real sketch. So mmewekewa mavitu hapo, so mnaendelea tu 3 hours wewe draw hiyo kitu paint venye inakaa, unaona.
Eh. Eh. Eh.
Hiyo ndio final exam yangu yenye nilifanya kwa art and design.
Eh. Mm.
So mimi na nikimaliza exam hivi tuko na kakijana kalikuwa kanaitwa Kastoni.
Yeah.
Au kakijana nako kalipigwa risasi. Oh ye marehemu.
Mm.
Kalipigwa risasi na huko pia. After tumemaliza shule pia kalienda raundi zake za kuendelea na wizi. Nasikia kalianuliwa.
Hiyo risasi haikumaliza.
Haikumaliza ya shule.
Eh.
Kalienda kaka extend na huko Maocha.
Eh.
Kalikuwa. So nasikia kalipiga gwaride kakadedi.
Mm.
So hako ndio tuko tumeiba nako hiyo siku blanketi sita.
Shule.
Shule.
Nyinyi ni students.
Tumalize exam tuende tuuze tupate fare turudi Nairobi.
Eh, eh. Nairobi.
So si hatuna fare, fare tulikula.
Kwani hamkupewa fare na wazae?
Sasa ukipewa fare na pocket money unaenda nazo rege. Unaenda nazo rege Nairobi, na asubuhi unaamka kuenda kuomba lift. Country bus.
Eh.
Sitakosa lift ya kufika Nakuru.
Yeah. Eh.
Napewa lift, mimi ni kijana wa shule.
Eh. Eh.
Sasa mimi ni janje na bonga na konda hapa naona yeye na niko na uni na kalia hapo bonnet tuna so unaona.
Eh, eh. Nasonga.
So nikimaliza exam hivi ya form 4 nikaitwa kwa staff room na kwa head kwenda yeye nikashikwa, yeye ni aje mlikuwa mmeiba ai nani mimi kujaribu kukataa, oh ndio hizi exhibit.
Eh.
Best yangu Kastoni ndio huyu. Wow. Bahati police station. Hiyo Bahati police station hiyo unasikianga
Mnapelekwa police station. Kwani hawezi wapunish juu mmemaliza shule?
hapana. Sasa hata kutupruvia si ni raia.
Eh.
Tukapelekwa Bahati police station. Tulikaa huko one week. Lakini uzuri head alikuwa anatuleteanga lunch, supper, breakfast.
Eish. Oh,
Kumbe ati yeye anatupea discipline ndio tukitoka raia tusikie wai.
wezi. Eh.
Uzuri tutatoka na atupee fare. Juu tulimpromise tutarudi Nairobi, hatutarudi wapi?
Mm.
Shule.
Eh.
Unajua sisi tulitoka shule, tulimaliza shule tukitembea hivi.
Hauna kitu yote.
Hakuna kitu yote sasa box. Box utabeba nini, urudishe nini Nairobi? Haya blanketi buda.
Eh.
Uliuzaga sijui lini hata hujui ulikuwa unalalanga wapi. Wewe ulikuwa unalalanga tu hapa, mzee akikuja anakuta umelala, anaenda analala hapa ingine, unaona?
Eh.
Sasa mimi nikarudi mtaani.
Mm.
Kaka kazi ya kujaza magari, unaona? Kujaza magari nikaanza life. Okay, huku sikufanya wizi sana, huku nilitembea na watu waizi sugu, hiyo ndio naweza sema. Juu hata kuna mavijana tuko naenda nao tao mkubwa wetu, watu wa Charege hao wanaenda shughuli, wanakaa na mali, tunasiririka, tunarudi, unaona?
Mm. Eh. Yeah.
So kwingi ni kule nimejionea huku mtaani tukuparticipate sana. Although hii moja pale pale hiyo na hiyo nayo haiwezi tuwezi sema ati kuna macomplainer wengi.
Eh. Eh.
Na hiyo ina macomplainer wengi.
Okay.
Although kuna time tukiwa rege hapo Brilliant. Vita ilianza tu hivi vita, tukapigana tu na vijana wa Huruma. Kuna kijana wa Huruma alikuwa anaitwa Waziri.
Yeah. Waziri.
Waziri, by that time.
Eh.
Tulipigana tu huko zile vita za mageri. Juu naye sisi tuko najitambua, unajua hapa wasi wakaona kila mtu alikuwa physically fit.
Eh. Eh. Eh.
Hata saa hii huku vijana wa huku kwetu pia watu wako sawa, kujitetea, unaona, kujitoa kwa ngori, si ati ni warui, unaona.
Wako sawa. Eh. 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 Eh.
So katika ile harakati, oh, msee mmoja alinichanja, si unaona?
Eh.
Niko na dent. Hii dent hii ni kisu hii. Alafu hii ni operation.
Sasa hii so ni kisu ilikuwa on the left.
Hii ni kisu. Si Ilikuwa on the left. Ndio ni tunafight na watu wengi.
Na mbona sasa alama ni kubwa hivyo?
Hii ni operation. Hao madokta walinifanyia operation.
Oh. Eh.
Na understand walifanya viufala. Lakini juu ilikuwa ni emergency, buda, ilikuwa ni dedi.
Walikulipa? Eh.
Unaona? Ilikuwa ni dedi. So juu ilikuwa ilifanywa haraka haraka.
So ilifanywa haraka haraka.
Juu hata wale wa kwanza ni mahali nilishonea hapa kwanza ni hapa Paki. Kutoka Brilliant nilipelekwa Paki. Paki ni nursing home. Hapo ni maternity home. Unaona hapa mahali kuna echo sound hapa kwa Tobi.
Eh.
Paki mahali fungua masound.
Eh.
Hapo ndio nilipelekwa, ilikuwa ni clinic.
Sasa Njonjo, ebu sasa niambie, tuelezee sasa uwizi active ilianza lini hadi ukafika sasa unafika hadi unadungwa nini na nini after form 4?
After form 4. Kabla sasa nianze familia yangu.
Eh.
Sasa hapo ndio tunaenda wizi. Tunaendanga wizi kwa mamjengo.
Mm. Mamjengo.
Mamjengo.
Ehe.
Tulianza na hapa Kahawa Sukari.
Eh.
Kahawa Sukari huko ni kwa mabombi.
Mm.
So manyumba zinajengwa huko, hata wewe ukienda huko saa hizo ni manyumba dedi dedi. Au mandifu lipo on Friday. Niko na jeshi yangu mavijana wanasomea Kahawa Sek. So Friday wamebeba nguo za home. Mi naye natoka hapa jioni naenda na wangojea shule, wakitoka tu hivi tunatoka nao wanachange, unaona? Mafundi kwa site.
Wewe umemaliza chuo, wao bado wanasoma. Lakini unawabebea manguo za kawaida.
Mafundi
Eh.
za kuchange, wakitoka tu hivi wanapata na bag wanachange.
Eh. Eh. Eh.
Tunaenda site mbili tatu.
Eh.
Tunyonga mafundi wawili watatu tuko na do. Unaona? Fundi kabla apige nduru na amechoka, hiyo sasa hiyo ni nini? Anazimwa ngumi. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Columbus.
Eh.
Ya jamaa mrefu hivi anakaa jitu.
Jordan.
Nakwambia ikupiga surprise.
Ka Jordan.
Una break mzee.
Anapiga na dunk.
Ama nyunguli hivi una hang kwa hewa mzee. Unaona? Yaani ni kitu tu utabaki ukirecover, lakini kisha kupona.
Eh. Eh.
Unaona?
Mm.
So hiyo do tutaenda nayo rege. Yaani si ati ndio itatusaidia.
Mm.
Na si njaa inatuma tufanye hivyo.
Mm.
Unaona? Although kuna mavijana pia wa Huruma walikuwa wanakuja wakishikana na sisi tunaanza wizi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona? Haya kuiba kwa matatu huku. Matatu kuingilia hapa mnashukia Allsopps.
Hakuna pa unaenda.
Hawa watu wote mshaiba.
Eh.
Mnangoja ingine mnarudi. Nyinyi mnarudi base. Bora tu uko veve hapo, unaona? So gradually hizo vitu zikaenda.
Aya, sasa hiyo naona hiyo ni incident ya kwanza. Kuna incident ingine pia ina stand out yenye mlienda kuiba kitu ika happen. Ehe.
Tulienda na mabest, tulienda na best kuiba. Tukapigiwa nduru.
Wapi huku? Huko ni wapi?
Mimi ogopa kusema area juu mimi naona ni kama wenyewe watarecall. Okay, yuko mastaff.
Yes.
Tulienda, kuna kijana alikuwa anaishi huko. So alituchanua, huku kuna mali, unaona. Sasa sisi tumeenda na kiherehere yetu, tumeingia. Mtu wa kwanza wameingia, wametoa vitu. Kutoa vitu tunaenda tunadinda. So tukirudi tena kwenda kutoa vitu, kumbe jirani ashasikia. Ashajua. Sasa ni kupigiwa nduru. KU brother, hakuna mahali mimi najua. Kuna mtu anajua KU ndani yote.
Hamujui ni wapi unaweza potelea na wapi unaweza pigana.
Haujui ni wapi. So ukipigiwa nduru unatoroka. Mimi nasemanga tu Mungu ni mpoa. Juu mimi nilitoroka nikiangalia saidia na huku saidia Rive. Kumbe saidia Rive kuna kamtaa kanaitwa Soweto.
Haujui.
Kako tu karibu na hapa KU Primary.
Eh.
Na hiyo Rive inaitwa Kichocho. Unaona? So hapa Soweto kuna wamama wanafuafua hapa na kuna tu movement.
Eh.
So venye mimi niliteremkia hapo juu kulikuwa na uwanja iko hapo. Si hao wengine nduru imepigwa. Filimbi
Napigwa.
inapigwa. Mzee mmoja alishikwa. Mzee mmoja alishikwa.
Mlikuwa ngapi?
Tulikuwa mtu sita.
Eh, bro, unaenda kuiba mtu sita.
Mtu sita. Watu wengi. Watu wengi ndio kila mtu abebe kitu. Unaona tena kuna wale wa kuzimana, kuna wale wa kuangalia rada.
Eh, ah, eh, eh.
Juu siku hiyo unajua hakuna simu, ati ingieni, ati kujeni.
Eh, ati wanakaa mtokeni.
Lazima rada, kuna kamsee kanapita hivi, kanapita na jako inakaa hivi, kidogo anapita hivi na kofia, lakini jako ni ingine, kumbe ni para, huyo ni wa Kisumu.
Eh. Eh. Eh, eh.
Unaona? Haya, kuna wale sasa mtu tatu, ingieni sasa, angalia kitu yote inaweza toka pesa, unaona?
Eh.
So lazima tungeenda wengi.
Mm.
Mimi nilienda nikasimama na hapo kando. Mahali mother alikuwa anafua nguo na wamevaa civilian. So na kuna mastudio wengine wanakaa wakitoka shopping center. So ni ile unakimbia unatembea kidogo, lakini una ile tension ya ku. Niliteremka nikaenda hapo chini nikatoa shati, nikatoa viatu, nikakunja trouser, nikajifanya ninafua nguo,
Unafua.
nafua nguo. Wewe unajua mabani watateremka hivi wakuje hivi, hawako wameniona hata wajui nimevaaje.
Hawako wamekuona vizuri pia.
Unaona? So walikuja wakauliza hawa mama, kuna mtu amepita hapa ameenda. Hawa madha kwanza wakawalenga. Hakuna mtu ako na interest nao. Si mimi nasikia tu.
Eh, eh.
Lakini sitaki kuangalia.
Eh.
Lakini hakuna mtu amenimark.
Eh.
So waliangalia wakaona hawa madha hata hawana story yao, wakaenda zao. Wenye walienda hivi buda.
Hawakukuuliza.
Hakuniuliza, wenye walienda hivi buda, mimi nilirudi hivi. Kuna geti ingine ya kahawa. Nilikumbuka kuna geti ya kahawa inakuanga kwa fence.
Eh.
Kule ndani unaweza pitia kahawa ndani uingie KU.
Yeah. Yeah. Mm.
Juu wakati kuna Kenya bus. Kuna Kenya bus inapitanga hapo 45 inaingilianga kahawa inatokea KU. 145 inaenda Ruiru inarudi.
Eh.
Hizo ni Kenya bus.
Yes.
Unaona, so niko najua hiyo ndio ile nilipachikia na nikasema tena na tena, hiyo wizi ya kwenda kuibia mtu kwa nyumba burglary, hiyo ni noma sana, hiyo ni noma sana.
Eh, ni noma.
Juu hata msee wangu mmoja anaitwa Bricks, alirushiwa kutoka kwa ghorofa.
Bricks. Eh, nakumbuka hiyo story nilisikia. Sasa hapa hivi KU muliepa safely nyi wote wa sita.
Tulihepa, hakuna mtu alirudwa, ni huyo tu mmoja Shampoo alishikwa.
Alishikwa. Alafu akafanywaje?
Sasa alipelekwa guard room yao manini wa huko. Saa uzuri madhake anafanyanga kazi huko, so ikasemekana ni mtoto
Oh. Wasta.
wa staff.
Eh.
So si ni kichapo tu, si ni kichapo juu yenyewe hakuna kitu tulikuwa tushato, lakini hao wenyewe ilikuwa ni ya mlami, ilikuwa na vitu, unaona, ilikuwa na vitu wenyewe, tungeingia tungetoa vitu fiti.
Eh. Eh, eh. Eh.
Juu hata mwenye alituchanua kuna makamera, kuna hizi manini Discman, hizo ndio vitu ziko huko.
Yeah. Eh.
So hizo ndio sisi tuko tunaende, hizo nazo ndio vitu zilikuwa zinasema saa hiyo. Saa hiyo ungekuwa na Discman ama Walkman sanyo,
Eh. Na mliepa na kitu yote?
hakuna injuries.
Eh. Ilikuwa bad day kwa ofisi.
Injury, bad days in office. Wacha hivyo, unahema, unahema, roho inapigia hapa,
Haipigi huku.
inapigia hapa kwa ulimi, umekimbia kukimbia.
So mka hiyo eh eh eh
Hiyo polite, unaona, hiyo ni polite. Na ingine ilikuwa tufanye, tulikuwa tufanyie kwa church, tufanye kama sisi ni waumini.
eh eh.
Church ikiendelea, funga mlango, kila mtu anyamaze, zima stima. Unaona, mchana ikiendelea, mchana ikisindio juu ya microphone.
Kwani usiku? Eh, oh. Eh.
We nani uzime stima, we na wewe pa nyinyi wawili pale, si nyinyi ndio mko na mali eh.
Mm.
Wewe utoe tu mali uswing. Ukiswing mali hao wengine pia huku nyuma waambie kila mtu anyama. Mazee hiyo nayo ikaonekana ni risk. So wale walienda hao nao sijui hatujuangi mambo yao juu hakuna mtu anasemanga venye kulikuwa, lakini hawakufanya, hawakuchukua.
Lakini uliona. Eh.
Juu hata ukiangalia kuchukua kwa church si ni deep.
Eh. Noma.
Haya mabesti watatu nao wakaenda kwa petrol station, nao walishandwa kabla hata wafike kwa petrol station. Mahali wanangojea, sina wako waiting, wanangojea signal, ule msee ako kwa peti hawa signal.
Eh. Eh.
Watoka msee wa peti anajifanya ni customer, anabuy.
Walisikizana na mtu wa peti. Eh.
Kumbe anazubaisha mawaka. Hawa nao wakuje na mali watu watatu. Hawa nao walishandiwa tu hapo. Tip off ilikuwa isha. Mwenye aliwapea hiyo kazi, alirudi na yeye akaenda akapea makara. Ni informer alikuwa anaitwa Jack.
Ilikuwa inamnufaisha na nini?
Sasa unajua makara hiyo wakati ukiwapea kazi wanakulipa. Karao wanakulipa kama wewe ni informer.
So kushandwa walishikwa ama waliuliwa?
Walishandwa, waliuliwa kwa hoteli mahali walikuwa wanakunywa chai. Ndio wamalize kunywa chai waende kwa biashara, unaona? Hao walishandwa, story yao ikaishia hapo.
Ridhe.
Hapo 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 kichungi wote. So mambo na crime Githurai ikaanza kuwa nino gani zimeingia Githu.
Ni noma.
Gani kuingia Githu sinayo gava imeingia yote. Unaona? Sasa sisi ni watoto wa misa. Watoto wa misa utataka kujihusisha na vitu kama hizo? Hutaki kujihusisha, si ndio? So hata hizi robbery kidogo kidogo tukaanza kuachana nazo, unaona? Unaona?
Haya, ile time yenye best yako moja alirushwa kutoka kwa ghorofa iliendaje?
Bricks.
Yeah.
Huyo naye alikuwa anakulanga madawa.
Eh.
Huyo ndiye alileta kichuri, cocaine.
Eh. Eh.
Alikuwa anatoa kichuri magorofani, analeta kona. Unajua sasa hiyo si ni wasee hawajui kichuri ni nini.
Eh.
So hata ukivuta hujui.
Eh.
Kumbe ule msee amebuy ndom, bangi, ndom ni bangi.
Eh.
Yeye amevurutia hiyo poda, amevurutia hapo, ameinhale, imeingia kwa hiyo ngoa, kwa hiyo ngoa hii.
Eh.
So yeye anakusetia.
Oh, imevurutwa ikaingia ndani ya bangi.
Unaona? So ikikusetia, wewe hujui nini unavuta, unaona?
So inakulwa double.
So hata wetu wengi unasikia huku waliingia kwa hiyo kichuri, hawako wanajua ni nini. Lakini yeye alikuwa shazoea. Tunamuitanga baridi baridi, huyo ni msee anaendanga one man. Huyo haendi na baby gun, lakini msee smart, kuiba.
Kuiba. Wanajiamini.
Peke yake. Hata tawa ataingia hivi kwa nini hivi, ghorofa moja hivi aone leo naingia hii, anapanda lift, anashukia hii.
Kwa ghorofa.
So ataenda akiangalianga ofisi, ile ofisi ataingia hivi aone haina mtu.
Beba kitu.
Kitu yote anaona.
Anabeba kitu kama cleaner.
Kitu sasa alienda kahawa. Unajua pia kuna ile wizi, wizi ni aina mob.
Eh.
Kuna waizi pia wa kuanuanua, hao wanaitwa chukua chukua. Kuna wale wa kufagia. Unaona hao ni wale wakuja wengi kama huko kila kitu yako ya nyumba unafagiliwa. So yeye alikuwa ni wa zote. Yeye ni wa form zote. Lakini yeye sana anaendanga
Ni wa juu.
akiwa juu. So alienda kwa mzee hapa kahawa. Tu hizi magorofa zimejengwa, akapanda ya gorofa ya 7. Akaipiga keja kot kot vizuri, akatingua. Kot kot ni hiyo nini, master key hiyo.
Eh.
Kakitu tu fulani hivi unaingizanga hivi una twist. Unaona? Hiyo kitu inaitika.
Eh.
Itika akaingia vizuri, akakunja vizuri TV, hiyo DVD kila kitu amepaki vizuri, si kwa fridge.
Amezipack.
Sasa ni akaona kajiuo kamango juice. Na si yako vitu. So unajua ukiwa vitu, ukikunywa kitu tamu zinashika zaidi, unaona, unayoyoma, unaona?
Eh. Vitu ya shuge shuge hivi.
Unayoyoma.
Zikamshika vibaya.
Zinamshika vifiti.
Eh.
Sasa yeye akakaa fiti kwa sofa. Mazika mteki buda. Na amekunja vitu buda. Amelala. Kumbe ilikuwa saa 9. Mwenye kazi, mwenye nyumba anakujanga 5.
Eh.
Jamaa alilala hizo masaa zote. Mwenye hao kuja, kuna mtu. Kutingua.
Eh.
Ai, jamaa ako kwa kiti.
Amelala.
Kwanza ni kumtingia na inji.
Eh.
Wasee kujeni.
Eh, kujeni.
Hebu kujeni. Tumeshika ule mzee uiba. Ati nini? Ule mzee uiba. Wacha.
Hata labda si yeye ndiye ameibanga zote.
Sasa hata wale wasee wa mjengo, hizo mjengo zingine ziko zinaendelea. Atolewe nje. Wa.
Walimshanda.
Wa.
Jamaa alichangamkiwa buda. Sasa mwenye alideteriorate alisema tumrusheni.
From seventh floor.
Alirushwa kutoka juu after hiyo beating yote. Alikamna muongo.
Akamna kichwa.
Wale enda hivyo bricks.
Hey.
Sasa wale nao wakwenda kufungua ngama hao nao wakaogo. Si unasikia sasa geri kila waizi kwa hawa ni wa nyumba, hawa ni wa pickpocket, hawa.
Eh.
Si unaona sasa kila kuna wale hawa mapinji, kuna wale unasikia alishikiwa survey, alibondwa, ako hali mahututi mpaka wa leo ni kiwete. Juu alivunja vunjwa miguu, aliachwa hii.
Eh.
So watu walikuwa wanaendaga kila mtu akiacha wizi after ka story kametokea. Unaenda una retreat, unaacha, unaacha, unaacha. Uzuri gun hizo ndio vitu wenyewe si hatukuwa operating.
Eh.
Hizo vitu hatukuwa operating.
Kuna siku mlitoka, sijui mlikuwa mmetoka wapi, alafu mkafika kwa barabara, students wa KU walikuwa wametoka game, si ndio? Iliendaje hiyo siku?
Mastudio wake hiyo alikuwa ametoka hockey, alikuwa ametoka tona ya hockey.
Eh. Eh.
Kuna jam na mmoja amevaa lebo ya Orlando.
Eh. Mm. Eh.
Sasa tumepiga seti hapo Ruteje.
Orlando Pirates.
Mahongo ameikemba, hongo moja ameicheki.
Mko pamoja?
Kijana ni sisi wote tuko pamoja, wengine wamekaa pale. Hiyo ni hapo stage, sio hatuwezi kaa si wote hapa.
Mm.
Wengine wamekaa hapa kwa kinyozi, wengine wamekaa hapa panauzwa makaso.
Eh.
Kuna wengine wamekaa pale mbele, sorry.
Eh.
Unaona? So tuko tu hivi.
Mm.
Kuna wale pia wako hapa kwa stage, tu anapita tu hivi anaangalia hii gari inajaa, hii inajaa, unaona? Lakini ile barabara ingine ya kwenda KU kuna jam.
Eh.
So unaona kuna jam. So kuna wale wanaangalia mpaka huu.
Eh.
Aliona hii ile basi ya KU akaona hiyo Orlando. So akaambia huyu best yake mwingine, yaje ndochi. Sile imejipa twende. Kufuata basi, kufuata basi, kufuata basi, kufuata basi, kufuata basi. Jamaa wakaichukua. Kuichukua sasa si kupita katikati ya raunda kutoka mbio. Wale ni mastudio wametoka game, sijui ama walikuwa wameshindwa ama walikuwa wameshinda.
Wako na hasira.
Na wako na mahockey stick. Waliambia dereva simama. Kwanza hiyo basi ilisimama hapo hapo ikaongeza jam. Walishuka wote kutoana mbio na kijana we.
Wenu.
Kijana si ni mbio. Kijana akili yake ilimuonesha ende ajifiche kwa video.
Pale watu wana watch.
Watu wanaoche video kama hapa sasa kumefunikwa, yeye alikuja ameingia na kutoa kofia na kukaa.
Walikuja akaingia.
Si video itakuja isimamishe. Kila mwenye video si aletwe juu mpaka aseme nani ameingia saa hii.
Nani hakuwa hapa? Nani ameingia hapa? Eh.
Hii kijana atolewa nje. Mama, mama, mama. Jamaa alipigwa kadedi.
Walimtoa nje wakampiga, wakammaliza.
Walimpiga mahockey stick. Hakudedia hapo. Alidedia hosi kabla afike. Juu hata kabla tupate watu wapate gari ya kumbeba tu impeleke Onyato. Juu hosi ni Onyato brother.
Eh.
Hosi ni Onyato.
Eh.
Gari inapatikana ni pick up.
Kenyatta huko juu.
Gari inapatikana ni pick up. Jamaa alizima.
Alikuwa na bleed.
Jamaa alizima. Alizima, alikufa. Unaona, imagine hockey stick wewe. Na unapigwa na watu sijui ama wameshinda ama wameshindwa. Na ni mastudio.
Hey, that was sad, eh?
That was sad. Akadedi hivyo. Bado hapo hapo kwa stage hapo, si ati ni robbery zote ziko zina succeed.
Mm.
Kuna mwingine anaenda kuiba unakongwa na gari. Jinsi unaona barabara ziko hivi.
Eh, eh. Eh, tunazionanga hizo video.
Hakukuwa hivi unaziona.
Tunazionanga.
Haikuwa hivi unaona hii barabara.
Eh, eh.
Ilikuwa ni hivi.
Barabara ni two way, barabara moja.
Ukisileki la.
Eh.
Unaona? Sileki unabondwa. So kuna wale pia chukua bondwa. Unaona? Hizo pia hizo wizi wacha.
Hey, so hii siku yenye ulikatwa, hiyo pia ulikuwa umeenda wizi?
Hii tulikuwa tumeenda reggae tu ya kawaida hivi.
Chao.
Tumeenda tu reggae ya kawaida Easter. Kwa ni Easter tu hivi tumeenda reggae kawaida.
Aha. Eh.
Tunakunywa, najua sana nao mademu wa klabu hawezi saviwa na demu umjui.
Mm.
So kuna demu moja tu mimi wa mtaani tu namjua anaitwa Sister Kauzi.
Eh.
Sasa nikamuita, niko na do, sasa hiyo niko nafanya kazi hapa. Also palikuwa na petrol station ilikuwa hapo.
Eh.
Nimemaliza form 4 hivi madhe amenipatia kibarua hapo kidogo kidogo.
Mm. Mm.
Kifanyanga hapo nilikuwa nashona via hizo mataya za hizo lori za bulua. So nilikuwa na do. Unaona?
Sasa mimi ni falafala tu fulani ndio naanza kazi ya kuandikwa kabla nishikishe hii ya stage, unaona?
Mm. Eh.
So tukaenda reggae. Tukiwa reggae pale mapema mapema tulikuwa watu watatu. Sisi reggae hatuko unaenda kila mtu. Hawa wanakujanga hivi mnakaa so mnapatana, lakini kuna ile base uka. So sisi tukakaa, nikaita huyo dem sister Kauzi ni aje, si uende ulete prisoner tatu na yako pia. Shika ganji. Si akaenda anunue. So ati alinyang'anywa, kuna vijana walimnyang'a.
Walimnyang'anya.
Sasa akakama akaniambia, hey, ni aje nimenyang'anywa na nani? Sasa mimi nikaacha hao hapa nikaenda kujua nani amemnyang'anya. Kufika akanionyesha ni wale, nikaenda kuuliza vijana ni aje, nani amenyang'anya huyu? Ah, hapana, wewe ndio uko naye huyu jana alienda na doo zetu tulimbaia tukamteka akahepa. Ni sasa mimi sijui hiyo, nyinyi patieni. Huyu kijana moja kwanza mwenye ananiletea story. Si akaniuliza nitafanya nini? Nilimtawanya huko, unaona?
Alikudungia hapo?
Nimpiga ngumi huko, si wenzake pia wakasimama, we nini unauliza msee wetu?
Oh. Eh. Eh.
Sasa nao ni kuingilia.
Eh.
Sasa unajua unakabiliana na mtu venye anakaa.
Yes.
So kuna wale pia wanakupiga na wewe kuna ule unapiga, unaona?
Mm.
So katika ile harakati wale wase wangu wajui nini inaendelea.
Yeah, juu umekuja hivi.
Juu reggae bado inaendelea, klabu inaendelea, kelele inaendelea, ni usiku.
Kuna kelele. Ni usiku.
Si ndio sasa watu wanaanza kuingia reggae.
Ah. Eh.
Unaona? So Mungu watu push reggae, unaona? Hey, hey, vita vita. Kumbe mmoja wao amenichoma kisu tayari. Ile wamenivamia, mimi nimekufa na huyu, nimekufa na huyu, wamenizomea, wamenizama. Kidogo hiyo wameniacha, hata wamehepa moja.
Walikudunga mara ngapi?
Mara moja mwenye alinidunga aliambia wengine, wacha nimemchanja, nimemchanja. Mimi sikusikia.
Hawezi sikia hiyo time.
Sijasikia.
Eh.
Sasa nikaenda tu kuendelea. Sasa nikajua hiyo story imeisha hivyo. Juu hata bouncer alikuja agusha katika taya, story ikaisha. Mali nilienda kukaa chini buda, nilianza kusikia kajoto, kitu moto inateremka. Ai, nashindwa hii ni nini tena, kwani nakunywa tei moto? Sasa ni kwa veve, unaona? Tunakula veve. Dental formula ilikuwa fiti.
Eh. Ulikuwa unakula veve hiyo time.
Nilikuwa nakula veve, si niko na do.
Eh. Eh.
Kwanza veve ya kijee, hiyo ni ile inashukiaga.
Ile oriji inatoka Meru ikijia.
Inashikia pango. Inashikia pango kabla hata ifike kijee.
Eh.
Unaona? So hiyo ni halwa.
Mm.
Unaona? Hey, hey, sasa nimevaa tracksuit ya red 49ers kali. Sasa ni kutoa ile zip, kufungua zip kuangalia. Guza hivi. Hii damu. Kwenda kwa choo, hii damu inatoka wapi?
Kwenda kwa choo.
Kwenda kwa choo kuangalia damu inatoka wapi?
Eh, kuangalia vizuri.
Kufuata damu.
Unaitafuta hivi.
Sasa kufungua tu hivi t-shirt, kile kibaruni kilifunga, unaona kile kinafulanga.
Ya tumbo. Yaani ni kama ilikurarua.
Hii inararua, unaona? Sasa nimefungua hivi ikaingiza hewa. So kitu kwanza nilifanya nilitoa tishu, nikasukumilia hiyo tishu kwa hii shimo hii. Hii nilisukumilia hapa mimi mwenyewe.
Eh. Eh.
Unaona? Una imagine kusukumilia hii tishu hapa ndio stop bleeding, unaona?
Mm. Eh.
Si mimi nisikao. Alafu sasa nishike. Alafu sasa nitoke hapo nje juu wale wase wako hapo tayari wameona ile damu ninatoa, wamehepa. So watu wote kwa choo wanahepa wakitoka hii.
Oh. Nje.
Unaona?
Eh.
Mabouncer jino ni nini watu wanahepa kwa choo wakitoka, unaona? So na mimi nikasema Oscar, best yangu alikuwa anaitwa Oscar.
Eh.
Although ni marehemu saa hii.
Eh.
Nikamwambia Oscar, nimechanjwa. Na yeye kumbe alikuwa anaangalia anashindwa niko. Sasa ile aliniona pale hivyo juu mwangaza iliasho ya hapo hiyo area.
Uko wapi?
Akaona hiyo ule si ni Njonjo. Yaani hawa zile tu chupa zilikuwa hapo kwa meza, walianza tu kurusha kila mahali. Unaona? So ama sound boy ya kina King Tabs, unajua King Tabs?
Eh, nishamsikia.
Okay, hiyo time alikuwa bado ana bounce huko, unaona?
Mm.
Akina Agush na msee anaitwa Omwami wa kahawa.
Eh.
So wakakam kwa my rescue, wakanishika hii side na hii side, wakaniteremsha haraka haraka. Kuna taxi ilikuwa inatega hapo hivyo fulani.
Eh, eh.
Unaona? Sasa nikaingizwa hapo nikakimbizwa hosi haraka haraka hapo Guru Nanak. Nikalala huko, huyo madha akanishona, nilishona by the way, nilishona kaa kiatu. Nilala nimeshona kaa njugu. Na hakuna hata drip nimewekwa. Na sasa bado niko na maveve kwa mdomo. Niambia nini na niko TI.
Au kutema.
Sikutema niko TI. Hapo nimeachiwa manasi. Sasa unajua mimi nikiitisha maji wananiletea eh.
Ah, manasi.
Nikiitisha maji wananiletea na kunywa. Nikiitisha maji wananiletea nayo tumbo inafura. Alafu narudi natapika. Unaona? Hiyo siku yote ikakuwa hora. Lakini juu niko steam sisikii.
So madam kuja asubuhi mwenye OC akaenda akaita daktari wake fulani hapo Gurunana, akakuja niangalie juu ya juu hizo experience.
Mm.
Hiyo dokta akaniangalia akamwambia, juu macho ilikuwa ishaanza kuturn green. Macho yangu sasa nishaanza kufura, unaona. Akaambiwa, kwanza kitu ya kwanza umefanya, huyu msee hamfai kumpea maji na mdomo, kwa kumpea na drip, unaona. Alafu huyu msee umemshona bila kumpiga picha bado, umempiga x-ray bado, umempiga na umemshona, huyu msee anaweza dedia na akidedia hapa ujue hiyo hosi yako gava itafunga.
Eh. Hapa. Eh.
Huyo mother alikuwa na ndai. Alikuwa na gari, wacha nikwambie, nililodiwa kwa gari yake kiti ya nyuma.
Eh.
Mother ndio huyo, amenipeleka.
Mwenyewe si akakupeleka Kenyatta ama?
Mwenye hosi Kenyatta, ndio sasa yeye anajulikana.
Eh.
So ndio tukipita pale Laibu.
Mm.
Pale Laibu hivi ndio tupatane, ndio TV tuingie Onyato.
Hapo juu ya kuingia Kenya. Eh.
Hapa Laibu hapa. Huyo mother atakuja abondane na Kenya bus.
Na wewe uko hapo hivyo ndani.
Na mimi niko nyuma na ni ambulance, niko kwa yeye, kwa gari yake ni ambulance.
Eh.
Unafikiri huyo mother atasimama?
Ah.
Dereva wa Kenya bus ndiye atasimama ati nini nini? Mother anaenda, anaingia Onyato, Kenya bus kumbe pia inakamu ile route ya Onyato.
Eh.
Mother anaingilia emergency. Huyo mother akanipeleka, kumbe nikareceiviwa fiti. Nilisiviwa hapo hapo. Si nilikuwa nimeletwa kaa jana kwake.
Eh.
Nikareceiviwa Onyato majioni jioni kaa hivi, nikatayarishwa.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Usiku nikaingia theater.
Usiku ndo ukaingia theater.
Na nikaingia theater.
Tena kushonwa tena.
Wa! Nikaingia theater. Theater nayo si unajua huko mtu hakuna kitu shikanisha. Kutu nilianza tu nikiwa kwa ward hivi, nisinipelekwa kwa ward.
Eh.
Kapigwa hizo mapicha zote, nishafanyiwa kila kitu. So nimewekwa kwa ward na ngojewa nipelekwe theater. Nishanyolewa, huko unanyolewa kila kitu mpaka fudhi, hakuna nywele. Nanyolewa. Panapelekwa theater buda.
Eh.
Sasa ukipelekwa theater unaenda ukipigangwa mastori, kumbe kuna dawa umewekwa kwa shindano hapo imewekwa, unaona?
Ya
Ya kulala, kupoteza fahamu, unaona?
kupoteza usikusikie uchungu. Eh.
So mimi mahali niligutuka naambiwa ilikuwa after siku mbili, eh.
Eh.
After siku 2 ndio niligutuka. Na kitu niliona wasee wamenizunguka. Mimi nimeangalia juu hivi, naona wasee wamenizunguka hivi, mtu naona ni madhi.
Wadhako.
Mtu tu na notice kwa hao watu wote ni madhi. Juu ako na kilemba.
Eh.
Lakini nasikia ni kama wanaomba na ni kama wako mbali.
Wanaomba.
Kumbe hadi saa hiyo ndio ninaanza kuamka. Nikaamuka. Nikakaa kashika kuheal dent ili take time. Take time, ili take miezi kadhaa. So nikaheal, karudi, unajua sasa siwezi rudi ile job.
Mm.
Yule mzae akasema sasa mimi nimekuwa weak, siwezi fanya hiyo job.
Hata si ati ya kupe time uheal.
Hakuna. So naye mother juu naye mother alikuwa amenikataza hizo mambo za marege. Pia mother pia amechoka na mimi.
Na wewe.
Sasa mimi nimepata time ya kuingia stage vizuri.
Yeah.
Sasa ni kujaza gari juu stage hauwezi kaa njaa.
Eh.
Njonjo jaza gari, Njonjo komboa nyumba, Njonjo endelea na life yako. Njonjo anza family, Njonjo. Unaona? So mpaka hapa tumefika.
Wah, manze. That's hiyo ni story bana.
Hiyo stage ya KU tumecontrol.
So we tukimaliza unaweza taka kuambia vijana wenye bado wanajihusisha katika mambo kama hizi, wananyang'anya watu juu bado zina happen, si unajua?
Hazina happen.
Eh, unaweza dai kuambia kitu kaa gani?
Okay, unajua saa hii mavijana wako na opportunity. Acha nikwambie ukweli brother, saa hii hii kitu nasikia inaitwa technology hii.
Mm.
Hiyo ni kitu sahihi, ni kitu fiti sana. Yaani kitu sahihi imekamsaidia mavijana. Unajua hili hata tusikie umetumia hii technology kunyafura do kwa bank.
Yeah.
Wewe tutakurank. Unaona wewe tutakurank.
Eh.
Although pia hizo hakuna wizi yote tutasema ni fiti.
Mm, mm,
Kitu yote inaitwa wizi si fiti.
mm.
Tukaa sahii mavijana mimi naweza tu advise opportunities ziko mob.
Eh.
Mtu tu ajicompose, alafu usikuwe na tamaa. Hakuna kitu inaisha. For real hakuna kitu inaisha.
Mm.
Si hatuko tunajua. Unaona? Ukikaa ni tei, hatukuwa tumatei. Kama ni hizo mahepi, hatukuwa ati watu mahepi sana.
Eh.
Lakini juu tunapata do, inabidi tunaenda.
Eh.
So kijana sasa hivi ukipata do, ndipo ufikirie venye utainuka zaidi. Ndio pia wewe uinue mwingine. Unaona? Juu kama mimi sasa hapa Njonjo, si unaona ni car wash ni yangu.
Apart from nilijisacrifice, hiyo time yangu yote niliwaste, nikaachana na hiyo kazi ya barabara. Kakuja hapa nikaanza kugojea gari, kuosha gari na ndoo, chota maji kwa hii mto. Hii mto ilikuwa na maji safi, haikuwa polluted.
Eh, iko imechafuka hivi.
So nilikaa hapa sana, nikakuwa patient, kangojea, nikaosha gari zikajileta. Sasa nikaosha imeandika mavijana, unaona?
Umeandika vijana kawa ngapi hivi sasa?
Hapa kuna mavijana kaa 30 wanaingia na shift. Fanya hiyo mashini hainyamazi.
Hadi
Juu hizi gari za mchana zikiisha, hizi basi zina operate hapa usiku zinakaa hapa.
mchana zinaoshwa usiku.
Hizi basi zinakaa hapa, zinaoshwa na zinapaka hapa. Si unaona? Lakini mimi na feeling nilifanya kitu poa juu nilipiga seti hapa sasa hivi vijana, unaona?
Ah, sana. Eh.
Sio hata huyo kijana mahali yuko hiyo kitu anafanya. Nampea tu morale apige seti tu hapo, hata kama ni kajob tu kadogo. Asidharau, katainuka tu, katainuka na yeye inue mwingi, unaona?
Mwingine. Eh.
Alafu plus hii kufight fight gava na kuresist kwa gava haiwezi saidia. Sasa ni vijana kitu tu mfiti, chukua tu kura. Jifomini tu group. Kama ni politics, ingieni tu kwa hizo politics na njia fiti on a good way. Unaona? Si hizi siasa tumekuta mabuda wanapiga za ukabila.
Yeah.
Wewe huko unajuaga wewe ni mjaka unakuja kujulia hapa.
Eh. Hadi ukishakuwa mkubwa unasikia
Mi sikuwahi jua ati kuna msee anaitwa Mkisii. Mimi nilikuja kujua mtu ati anaitwa Mkisii nikiwa high school. Lakini kumbe nilikuwa nasomanga nao.
Walikuwa
Hata jina ilikuwa kumbe hii jina ya huyu ya.
ndio, oh, ndio wale.
Kumbe unaona? So mimi naambia mavijana tu mtu akuwe patient na mtu ajitume na all will be well. Na zaidi upende tu mtaa yako yote ile uko nayo, madhako, sistako, na kujituma.
Yeah. Yeah.
Kuna kitu ingine na kwa amani, kuna kitu ingine inaweza tusaidia ni hiyo.
Yeah. Eh. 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 Hey, thanks man. So lastly naweza taka kukushukuru kwa muda wako ambao umechukua, umetuchanua. Kuna na story yako, unaona story kama hii yako inasaidia. Kuna msee ako venye ulikuwa almost 20 years ago, anasema naweza ng'ang'ana na hii situation aje, but I think from your story watajua venye pia wao wanaweza pata ku overcome hiyo challenge ya kuwa mwizi, ati ndio njia pekee ya kupata venye mtu anaweza jisaidia, si ndio?
Yeah.
Eh, manze nimeshukuru.
Plus tena kuna kitu kingine sijakwambia.
Eh.
Sasa hivi mimi nimesimama MCA.
Unasimama MCA?
Naona hata mavijana wamesema wenyewe coaches umetosha.
Eh.
Juu hata wengi nimewamentor, washakuwa wazazi.
Eh.
Hata mtaa yenyewe si unaona kuna initiative inaitwa Safe from the Street hapa na deal na ma street children.
Eh.
Niko na ma street children watano nimewatoa kwa street tangu 2008 under hii initiative, na wa kwanza amemaliza form 4, ameingia community, amekuwa raia, unaona.
Eh.
So na feel tu yenyewe manze nikiwa kwa hiyo position juu manze ama politician ama kwa kitu enjoy.
Ah, wanatuenjoy.
Nasikia hii mambo kuna venye tutakuja kuomba watu bursary na unaona mahali bursary zinahitajika.
Ah, ukweli. Eh. Eh.
Huyo mtoi street children huyo anahitaji bursary, si ndio? Unafaa kuwa wewe mwenyewe una identify mahali zinahitajika. Unaona?
Eh.
Vitu kama hizo una supply. Alafu pia zile policy tunaenda pale kupeleka kwa bunge, tupeleke policy zinasaidia jamii, unaona?
Eh, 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 eh.
Si vitu tu zinakaa saa yote ni kukuora, unaona? So ndio mimi na feel mimi nimequalify na naambia kila mtu akiwa pale, ukipatana na jina Njonjo Maber, wewe vote tu hapo, unaona?
Eh. Eh, eh. Eh, unasema ni jina ni Maber.
Njonjo Maber. Njonjo Maber, yani Njonjo mfiti.
Oh, si donjo, Njonjo Maber.
Njonjo Maber, Donjo Maber.
Unajua Maber ni kitu poa.
Aliniimbia akasema Njonjo Maber.
Eh. Eh.
Unaona?
Na nini na kupush kutaka kufanyia wasee kitu poa? Umewawekea wasee kazi hapa, una deal na watu wa street, unapeleka children's home, unataka sasa kuserve the whole community.
Mi na believe, mi ni Christian by the way. Na mi na believe matendo yangu ndio itanipatia hiyo eternal life, unaona? Na nina believe na tenda wema nenda nenda zako, unaona?
Yeah. Eh.
Hakuna judging, hakuna judgment ingine nitajajiwa nayo. Ni hii tu. Unaona?
Yeah.
So hiyo tu ndio na feel yenyewe ni step in. Na naambia kila mtu get on board, unaona? On a peaceful way, unaona?
Yes. Okay. Poa man, thanks.
Fiti sana. Karibu brother.
Nimeshukuru, nimeshukuru.
God bless you. Karibu Githu, si unaona niko safe.
Ah, God bless. Githu ni kusave.
Githu niko safe.
Nimepiga simu, tumeongea kutoka stage hadi hapa.
Hata ukienda
Nimebeba kamera, nimebeba MacBook, haijaenda.
so hata ukienda huo mtaa ingine, ukienda hata best yako mwambie the safest place to be Ni Githurai.
Githu. Hata unaweza shuka usiku uingie kwa keja.
Alafu the coolest place to be in Githurai ni Bunge.
Bunge ya Githurai.
Bunge, kuna bunge, kuna fresh air. Hizi miti ni sisi tumepanda. Hii ni miti nimepanda na ama vijana. So Githu mzima mali utapata kuna fresh air ni hapa.
Sasa Githurai 45.
Karibu sana. Githurai 45 na hata 44 ukienda.
Ile yenye wale wasee waliimbaga kina Vinnie Banton.
Ile Githurai 44 hao ni 44. Lakini waliimba Githurai yote in general.
Waliimba Githu yote. Yes.
Juu hata hiyo 44 ukienda wanajua Njonjo Mabel, coaches. Nasikia mimi ndio nianzisha ball. So kama mimi ndio nianzisha maisha. Si hata hao wanajua tu Njonjo Mabel.
Yes. Okay.
Yes brother.
Sawa man.
Welcome.
Okay.